Yaani wanadamu wote tulioko duniani bilioni 7, tungechukua kila mtu mti tukaenda baharini, tunachovya kwenye bahari, tunaandika kwenye mawingu, tunachovya kwenye bahari, tunaandika kwenye mawingu. Bahari ingekauka na bado tungekuwa na mengi ya kueleza kuhusu jinsi Kristo ametupenda kwa pendo lisilopimika, kwa pendo lisilo na kikomo, kwa pendo lisiloweza kuhesabika. It is the love of dedication. If somebody will understand the power behind that, the revelation of the cross. Biblia inasema kwa sababu neno la huo msalaba kwao wapoteao ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa hilo neno ni nguvu, because the cross speaks of the power of love. Msalaba unaongea nguvu ya neema, msalaba unaongea nguvu ya upendo, msalaba unaongea dedication alionayo Mungu kwa ajili ya maisha yangu, kuniona nikiwa bora, kuniona nikiwa nimesimama, kuniona nikiwa nina furaha, kuniona nikiwa nina amani, kuniona nikiwa nimestawi, kuniona nikiwa huru, kuniona nikiwa nimeinuliwa, kuniona nikimshangilia Bwana. Usipoelewa neema ya huo upendo ambao Mungu ameachilia kwenye maisha yetu, usipoelewa nguvu ya huo upendo ambao Mungu ameachilia, mpendwa, wokovu wako utakuwa wa maneno, wokovu wako utakuwa wa story, wokovu wako utakuwa wa kusimuliwa. If you cannot appropriate that, kama huwezi kushikilia hiyo neema, kwa sababu hiyo neema, sikiliza mpendwa, upendo huo ni jambo ambalo limekwisha tendwa. Kristo amekwisha kufa, Kristo amekwisha kufa, ameshatutoa dhambini, lakini ni kazi kwako kwa imani mpendwa, kushikilia huo upendo, kuappreciate huo upendo, kukubali huo upendo kwa kukaa mbele za kutafuta, kukaa kwenye ibada mbele za Bwana siku zote, ili hilo pendo liwe halisi kwenye maisha ya kwako, ili hiyo neema ya pendo uweze kuishi katika uhalisia wa maisha yako. Kazi iliyobaki ni ya kwako mpendwa, wala sio kazi ya Bwana. Yeye amekwisha kukupenda, anasema tazama, nimekupenda kwa upendo wa milele. Pendo lake halina kikomo. What are you doing about it? Ni juu yako wewe mwenyewe. Unafanya nini kwa habari ya hilo pendo? Hiyo inakuhusu wewe. Agape is the revelation of who and how God is. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufunuo wa vile Mungu alivyo. It is the revelation of who and how God is. Inafunua Mungu alivyo ndani yake na jinsi alivyo kwa asili na tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema mtu yoyote asiyependa hakumuona Mungu wala hakumjua, kwa maana Mungu ni upendo. Kama huwezi kuappreciate agape, kama huwezi kuthamini hiyo nguvu ya pendo, ndio maana Yesu alisema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anatafakari maneno haya, anayatafakari maneno haya, anatafuta uhalisi wa maneno haya, huyo ndio anayekaa ndani ya Kristo. Huyo ndio anayekaa ndani ya Kristo. Huyo ndio agape inaweza kuwa dhahiri kwenye maisha yake. Huyo ndio anaweza kuishi hiyo agape. Huyo ndio anaweza kuishi huo upendo, akapata experience binafsi ya huo upendo wa Mungu. Mpendwa, mtu wa namna hiyo hahitaji kuchochewa. Akifika mahali pa ibada hahitaji kuhamasishwa, simama, omba, hajui. Sikiliza mpendwa, inawezekana hujaelewa. Siku nyingine Mungu akikusaidia ukienda kwenye maziko, nenda kasimame, angalia mtu aliyeingizwa kaburini, angalia mwili unavyoshushwa chini, sema oh, hallelujah, this was me. This was me, but Jesus accepted to go there for me so that when I go there I can go up again in the name of Jesus. Huyu ni mimi. Huyu ni mimi ambaye alipaswa kushushwa chini kaburini akafukiwa na mambo yake akawa yamekwisha. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye kwa Yesu Kristo alikubali kwenda chini ili mimi siku nikienda chini na mimi nitoke kama yeye alivyotoka, nitoke kama yeye alivyotoka. Biblia inasema ikiwa Kristo hakufufuka kutoka kwa imani yetu ni bure, kuhubiri kwetu ni bure, Mungu amekuwa ni mwongo. My God. Oh my Lord, my God. Siku moja nenda kasimame kwenye makaburi mpendwa, angalia mtu anaposhushwa chini. Sikiliza mpendwa, kama uko kwenye dhambi ukienda chini imekwisha. Biblia inasema watu wamewekewa kufa mara moja tu na baada ya hapo ni hukumu. It is done. Kufa mara moja na baada ya hapo ni hukumu. Mpendwa, ukishuka chini kama wewe ni mwenye dhambi umekwenda. Umekwenda. Kama ukupata neema ya ufunuo wa pendo la Mungu kwa habari ya maisha yako, ukienda chini umekwenda. Ashukuriwe Mungu Baba aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Ashukuriwe Mungu Baba aliyetupa tumaini katika Kristo Yesu, alipomfufua kutoka kwa wafu, alipomuinua kutoka kwa mauti. He guaranteed our resurrection, resurrection of our spirits And the resurrection of our bodies. Yeye amethibitisha ufufuo wa miili yetu siku ya mwisho atakapokuja, na amethibitisha ufufuo wa roho zetu kutoka na kufufuka kwake kutoka mautini. Biblia inasema alipokufa tulikufa pamoja naye, alipozikwa tulipozikwa pamoja naye, alipofufuka tulifufuka pamoja naye, alipopaa mbinguni tumepaa pamoja naye, na tumeketi pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu Baba.